Wafugaji wanaoishi ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro walianza kuondoka kwa hiari kwenye eneo hilo mnamo mwezi Juni mwaka huu. Shabaha ya zoezi hili inatajwa kuwa ni kuinusuru hifadhi hiyo isitoweke kutokana na tafiti kuonesha kwamba eneo hilo linalojumuisha maisha ya mseto ya binadamu na wanyamapori kwa sasa linaelemewa na shughuli za kibinadamu. Hadi kufikia Agosti 25 mwaka huu, kaya 1200 zenye watu 5382 zimeshajiandikisha kuondoka kwa hiari ndani ya Ngorongoro. Taarifa zaidi zinasema kwamba kaya 131 zenye watu 651 pamoja na mifugo 2392 zimefanyiwa utathmini na kuhamishwa na sasa zimeanza maisha mapya katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Wakazi wa Ngorongoro ambao wamekubali kuhama kwa hiari wanasema kwamba kuondoka kwao kutasaidia eneo hilo kusalia kwenye hali yake ya asili, lakini pia wakiwa nje ya Ngorongoro wataweza kujiendeleza zaidi kijamii na kiuchumi pasipo kubanwa na sheria za hifadhi.
Muda mrefu tunalumbana na mamlaka kuhusu hii eneo la kwetu la mamlaka, la kwetu la mamlaka, lakini limebaki la serikali tu. Likuwa tu tunadanganyana, lakini eneo la kimataifa, eneo ni la nchi. Kwa hiyo tuombe Mungu wengine wetu wajue, waende kuhangaika wakiwa na nguvu, wasije wakawa wazee wakaletwa Ngorongoro kuzikwa. Wakati ndio Ngorongoro inakuwa kwa siku ya kuzikwa tu. Kwa hiyo naomba serikali ituwekee madawa ya mifugo kule. Tunaomba serikali kwa sababu mifugo yataenda, yatabadilisha hali ya hewa, tupate madawa. Nimeona kila kitu, nimeona. Nimeona mabwawa, nimeona sekondari, nimeona shule za msingi za bodi, nimeona umeme inafungwa sasa hivi usiku na mchana, na kuna mikoa nyingi anataka hii msaada hamna. Kuna hata wabunge wamepiga sarakasi bungeni hawapewi chochote, lakini sisi tumebahatika. Tunaomba tutumie fursa wana Ngorongoro, twende kule tubahatishe maisha yetu. Kama wewe ni wa bidii tu utaenda tu kutoboa, lakini una uhuru.
Na mimi niko mmoja wao ya kati walioandikisha kwenda Msomera. Mimi kwa rika ni Makaa. Nafikiri wengi wananifahamu hapa, wengi wanifahamu. Nimethubutu kuandikisha kwa sababu nimeona hali halisi tangu tumesaliwa mwaka wa 61. Kwa kweli mpaka sasa hivi imekuwa ni safari ndefu sana. Tukasubiri ikaja Ngorongoro hatupati mabadiliko yoyote kwa sababu ya uhifadhi. Baada ya fursa kutokea, nikasema niangalie kama nitapata mahali ya kuachia watoto warithi.
Sisi watu wa Ngorongoro walioko hapa, kwanza tuna furaha sana kwa sababu tuliamua wenyewe kuhama. Pia kuanzia jana tumeongezewa furaha sana na hifadhi, tukipokelea sana, wametupokelea, wamefunja nyumba zetu vizuri sana, hakuna kitu ambaye kimeharibika, hakuna. Kwa hiyo tulioko hapa tumekubali wenyewe kabisa kwa dhati kuhama wenyewe. Mtu anayesema watu wamesukumiwa kuhama kule ni mwongo. Tumekubali wenyewe kwa sababu tumeona ardhi ya Ngorongoro imeharibika. Ngorongoro kabisa sisiachiwe. Ndio maana sisi tumekubali kuhama ili wanyama wapate nafasi, kwa sababu tunaposongana pale wanaoathirika sana ni wanyama, kwa sababu hawana mchungaji. Ng'ombe wana wachungaji ni wanaochunga, kwa hivyo wanyama wanapata shida kusogeshwa na wanyama wa maana sana tutakuja kukosa.
Mimi binafsi nimeamua kwa hiari yangu na familia yangu kutoka Ngorongoro kwenda Msomera. Ndugu zangu, kwa wale wengine ambao hawajui, wakati hifadhi ya Ngorongoro inaanzishwa watu walikuwa 8,000. Leo iko kwenye 120,000. Hata kwa akili ya kawaida tu hivyo tukaona kwamba eneo ni lile lile, hajaongezeka. Je, hizi mahitaji matatu, binadamu, wanyama pamoja na mifugo, isingeweza kuishi katika eneo lile lile? Kwa hiyo sisi tunaondoka kwa hiari. Mimi binafsi napenda kumshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wa maliasili na utalii Jamani, paliko na kina mama hakuna kitu itaharibika. Samia amefanya jambo la kushangaza ulimwengu kwa kuwatoa watu wa Ngorongoro kwa hiari bila mtu yote kusukumwa. Jamani, mwenyewe mnafikiri kwamba hiyo zoezi ilikuwepo tangia miaka ya nyuma, lakini mama amesubutu kwa wakati huu, na ni jambo la busara. Mtu anajengewa nyumba, unapewa shamba ya eka 5, unapewa na hela kujikimu. Hivi unataka upewe nini? Mimi binafsi naona kwamba rais amefanya jambo ambalo hakuna rais yoyote ulimwenguni, sio Tanzania, ambaye amesubutu kufanya jambo kama hili. Hata wababe kina nani, kina Trump si milionea wa dunia. Je, amewajengea wa nani wa Marekani wangapi nyumba? Hata moja. Je, huyu mama si amefanya jambo la ajabu? Tunasemaga kina mama hawawezi. Leo anazidi rais wote wa ulimwengu, amewazidi kwa mambo ambayo amefanyia Watanzania hawa kutoka Ngorongoro. Mimi waziri wa maliasili na utalii, sisi hatuna kinyongo kwa zoezi hili. Tunaondoka kwa hiari na tumeridhika na mambo yote ambayo tumefanyiwa na serikali yetu ya Tanzania. Jamani, kuna dhana wakati mwingine na upoteshaji. Hivi kuna kabila au kuna mtu yote mwenye nchi? Nchi ni ya Tanzania, si ndio? Hifadhi ya Ngorongoro ni Watanzania wote, sio mali sio wale waliozaliwa pale, sio jamani? Na sio mali tu ya Tanzania peke yake, ni ulimwengu mzima. Bila kuitunza ina maana tutapoteza, lakini sisi kuondoka kwa hiari ina maana Ngorongoro itakuwa endelevu, kwa sababu itaweza kuhandle wale wanyama wanakaa pale na kuongeza utalii kwa ajili ya pato la taifa, si ndio jamani?
Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nampongeza kutoa ruhusa hii ya kuweza sisi kujiandikisha kwa hiari yetu kutoka kwenye eneo la hifadhi la Ngorongoro bila migogoro ya aina yoyote kwenda Somela kwa kuanza maisha mapya.
Na pia Mheshimiwa Waziri, kama ilivyo kawaida, watapewa hati za ardhi kwa ajili ya ekari 2.5 ambapo majengo yao yapo, godoro moja, tochi, ndoo kwa ajili ya kuwekea maji. Kwa kila mke wa ziada kwenye kaya hatapewa nyumba, bali atapewa ekari 2.5 za ardhi zenye hati miliki zisizokuwa na nyumba. Kwa maana nyumba inatolewa kwa kaya. Na kaya zote zitapewa shamba lenye ukubwa wa ekari 5 kwa kila kaya na hati ya kumiliki shamba hilo. Na pia ili kuendelea na maisha baada ya siku ya kesho, kila kaya itapewa mahindi, ambapo serikali itatoa mahindi kiasi cha gunia 2 kwa kila kaya kwa kipindi cha miezi mitatu mitatu kwa ajili ya kujikimu wakati wakazi wakijiandaa na maandalizi ya kilimo. Chakula hicho kitaendelea kutolewa kwa muda miezi 18 kwa maana ya mwaka mmoja na nusu. Mheshimiwa Waziri, wananchi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro wamehamasika kujiandikisha kuhama kwa hiari kwenda katika kijiji cha Msomera na pia katika maeneo mengine.
Mmechagua fungu jema, mmefanya uamuzi wa muhimu, lakini pia uamuzi wa busara sana sana. Na kikubwa hapa, kama walivyosema waliotangulia, mzee wetu Mama Sita na Bwana Matayo na Bwana Gabriel, ni kwamba zoezi hili limefanyika kwa hiari, na naomba nizidi kuutangazia umma wa Tanzania na jumuiya ya kimataifa kwamba zoezi la kuhama kutoka Ngorongoro kwenda Handeni Msomera ni zoezi kama mlivyosema wenyewe ambalo linafanyika kwa amani, kwa furaha, kwa umoja, lakini zaidi sana kwa hiari. Tunaishukuru sana serikali yetu kwa maono makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba wananchi wetu wa Ngorongoro wana haki ya kupata makazi bora, wana haki ya kupata nyumba bora za kuishi, na ndio maana kila kaya inakwenda kupata nyumba. Wakazi hawa wa Ngorongoro wana haki ya kupata maeneo mazuri ya kilimo, na hata Baba wa Taifa aliwahi kutuambia tunapozungumzia maisha bora ni pamoja na masuala ya kuhakikisha chakula kinapatikana, malazi mazuri yanapatikana. Na sisi sote ni mashahidi chini ya uongozi shupavu wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na timu yake nzima, haya yote yanaonekana. Mtapata maeneo ya kilimo, Utaweza kumiliki ardhi, mambo ambayo huku ilikuwa ni changamoto. Mtapata nyumba bora, za bati nzuri, mambo ambayo Ngorongoro kwa mujibu wa sheria za uhifadhi yalikuwa hayaruhusiwi. Lakini pia watoto wetu na vijana wetu watapata fursa nzuri kabisa ya kwenda shule za msingi, miundombinu ipo, shule za sekondari na miundombinu mingine inaendelea.
Hii ni Mwanga TV. Usisahau kupita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na Twitter. Na muhimu zaidi ni kulike, kucomment na kusubscribe ili uweze kupata taarifa zinazojiri ulimwenguni kote kwa haraka na kwa uhakika. Mimi ni Michael George Oji, Mtanzania.